Hii ni wiki ya urejesho mpaka tunafika tarehe 30. Mungu anakwenda kurejesha, anarejesha. Kama ni amani yako iliibwa itarejea, kama ni furaha iliibwa itarejea, kama ni vitu vilichukuliwa itarejea, kama ni wateja walikimbia watarejea, kama ni contract zilipotea zitarejea. Yaani chochote ambacho kinapaswa kurejea, kama ni destiny helper zako walichukuliwa wakapotea kona, wanarejea. Bwana anakwenda kurejesha. Na anasema Bwana alipowarejesha warejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Huu urejesho utakwenda kufanya uone kama unaota. Haleluya. Tulikuwa kama tuotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Urejesho huo. Tulikuwa tukifurahi. Bwana uwarejeshe watu waliofungwa katika vijito vya kusini, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda. Habari ni zile zile za mbegu. Naona leo tuko kwenye mbegu za kupanda. Hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Haleluya. Haleluya. Ni wakati wa urejesho. Bwana anakwenda kurejesha. Bwana anakwenda kurejesha. Kwa hiyo huu urejesho utakufanya uone kama vile unaota. Yaani jinsi ambavyo Mungu anarejesha utafikiri unaota, kumbe ni ukweli. Utapiga kelele za furaha kwa ajili ya urejesho unaokwenda kufanya. Haleluya. Utapiga kelele za furaha na watu watasema hakika umetendewa mambo makuu kwa urejesho unaokwenda kufanya kwenye maisha yako. Haleluya. Utafurahi. Kama ulikuwa unasikitika, nimepanda, nimefanya hivi, hamna kilichopatikana, utarudi kwa kelele za furaha. Tunamalizia kwa kelele za furaha. Haleluya.
Amen.
Tunamalizia kwa kelele za Sisi tulio mbegu zisizoharibika.
furaha.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana anakwenda kuturejeshea, na hiyo ndio ahadi ya Mungu kwetu wiki hii na mpaka mwisho wa mwezi wa 6.